Okay, sawa. Dakika 25 zimeondoka toka 2 kamili ya asubuhi. Tuko sawa sawa, Amoni? Tuko vizuri?
Aha, namwona magraphics hapo.
Bwana sawa.
Mudi magraphics mwenyewe.
Alishafika kwa ajili ya kuhakikisha maswahiba walioko duniani wanaweza kuelewa pia kuhusiana na WaridiImara ni kitu gani.
Wanatu wana. Yes.
Tulikujuza kwamba tukirejea hapa tutakuwa na WaridiImara ambaye tuko naye kwenye kontena la weekend siku hii hapa ya leo kwa ajili ya kuhakikisha wewe mwanamke unayetusikiliza sasa hivi unapata kujifunza mambo mengi, lakini pia sio kwa mwanamke tu, hata mwanaume ambaye anasikiliza aweze kujua namna gani ya kumsaidia mwanamke kufikia yale malengo ambayo anakuwa anatamani kuyafikia.
Eh,
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Si mara yako ya kwanza kufika, lakini leo umefika kama WaridiImara. Kwanza hongera kwa kuwa miongoni mwa mauwaridi imara.
Imara eh?
Asante sana, nashukuru.
Na swahiba huyu ni Elizabeth Nkonyoka, mkurugenzi wa chuo cha afya cha St Maximilian kipo Ipuli hapa Tabora hapa hapa.
Tabora hapa hapa.
Ni uwaridi ambayo tuko naye siku hii hapa leo. Tutafahamu mambo mengi kuhusiana na yeye, inakuwaje anaweza amefanikiwa mpaka kufikia hatua ambayo yuko nayo sasa. Cha msingi ni wewe tu kuambatana na sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tunaweka nukta, au sio?
Nukta.
Sasa katibu mkuu bwana wa Wizara ya Ardhi ana jambo lake hapo.
Kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Tabora anawatangazia wamiliki wote wa ardhi katika mkoa wa Tabora ambao ardhi zao zimepangwa na kupimwa kuwasilisha maombi ya kumilikishwa ardhi katika ofisi za ardhi za halmashauri kwa ajili ya kumilikishwa. Kwa tangazo hili, wizara kupitia kamishna wa ardhi msaidizi inatoa siku 60 kuanzia sasa kuhakikisha kuwa wale wote waliopimiwa viwanja vyao wanawasilisha maombi ya kumilikishwa. Yeyote ambaye hatofanya hivyo ndani ya muda uliotolewa, serikali itamilikisha viwanja hivyo kwa wananchi wengine wenye uhitaji. Aidha, wamiliki wa ardhi mnakumbushwa wajibu wenu wa kisheria wa kulipa kodi ya ardhi kwa wakati. Mmiliki ambaye hatofanya hivyo ndani ya muda uliotolewa, basi serikali itachukua hatua ikiwemo kufuta miliki zao ama kupiga mnada. Ukisikia tangazo hili, basi mjulishe na mwenzako.
Sawa, turudi kwa WaridiImara Elizabeth Nkonyoka. Mtu anayekusikiza sasa hivi, Elizabeth ni nani hasa, ukiachana kwamba ni mkurugenzi wa chuo cha St Maximilian, hebu tumfahamu kidogo Elizabeth ni nani? Karibu.
Asante sana. Kama ulivyokwisha kutangulia kusema, ninaitwa Elizabeth Nkonyoka, ni mkurugenzi wa chuo cha Mtakatifu Maximilian Kolbe, chuo kinachotoa kozi za afya. Tunatoa kozi ya diploma ya pharmacy pamoja na diploma ya udaktari. Sambamba na hayo, pia mimi ni mfamasia by profession.
Okay.
Ndiyo.
Na ni mama labda pengine wa familia ama
Yes, mimi ni mama. Yeah, mimi ni mama wa familia.
ndio. Aha.
Ndiyo.
Safari yako mpaka kufikia kuwa mkurugenzi wa chuo kikubwa cha afya hapa mkoani Tabora ilikuwa vipi, ili pia anayekusikiliza aweze kufahamu hatua zako zilikuwa zipi mpaka kufikia mafanikio ambayo uko nayo sasa?
Yeah. Safari yangu haikuwa rahisi, lakini ninamshukuru Mungu aliyetufikisha hapa. Kwa hiyo safari yangu ilianzia kwa biashara ndogo ndogo, ukizingatia nilikuwa ni mtumishi wa hospitali ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi, lakini masaa ya ziada nilikuwa nikijishughulisha na biashara ndogo ndogo ambayo ilikuwa ni saluni pamoja na duka la dawa. Kwa hiyo niliendelea, lakini kikubwa ambacho kimenisaidia labda niseme ni nidhamu. Kuwa na nidhamu katika fedha, nidhamu katika muda na nidhamu hata kwa kazi. Kwa hiyo hivi vitu vitatu sambamba na unyenyekevu ndio vilivyonifikisha hapa. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi serikalini huku nikifanya biashara zangu, nilizingatia nidhamu ya kutunza fedha. Unapata unatumia, lakini unahakikisha kila siku kiasi, hata kama ni shilingi 100 umetunza. Kwa hiyo hiyo nidhamu ya fedha ilinisaidia kuweka, baadaye nikaanza kuweka benki. Benki unavyoendelea kuweka fedha nikaaminika. Baada ya kuaminika nikaweza kustahili kupata mikopo.
Na nilipoanza kuchukua mikopo nilianzia na mkopo wa chini. Unapokwenda benki huwezi kupewa fedha nyingi kwa mara moja. Kwa hiyo nilianza kuchukua mkopo wa fedha kidogo, unarejesha, ukimaliza unachukua tena, unarejesha. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza kilichonisaidia.
Kwa Tabora kuna vyuo vingi sana ambavyo vinatoa kozi za afya. Labda pengine wewe kilikusukuma nini ukaona yes, mimi nianzishe St. Maximilian kwa hapa Ipuli Tabora?
Aha. Kama nilivyosema hapo awali, na mimi pia ni medical personnel. Kwa hiyo nilipokuwa ninafanya application kwenda kusoma kule Bugando kozi ya pharmacy, ilikuwa utaratibu lazima ufanye interview. Na by that time tunatafuta nafasi ya chuo, vyuo vya pharmacy kwa level ya certificate na diploma vilikuwa ni viwili kama sijakosea, ilikuwa ni vitatu, KCMC, Bugando pamoja na Muhimbili. Kwa hiyo unaweza ukaona vyuo niliona vilikuwa ni vichache, kwa hiyo competition ni kubwa, unaona kuna uhitaji. Kwa hiyo kwa mfano kama mkoa wa Tabora, nakumbuka wakati mimi nafanya interview tulifanya wanafunzi watu 19, lakini katika hao 19 nilibahatika kupata mimi peke yangu. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu nikaona kabisa hapa kuna uhitaji. Sasa hao wengine wamebaki watakwenda wapi? Wanaonekana wana nia ya kutaka kusoma lakini nafasi hakuna. Kwa hiyo hilo nikaliweka moyoni kwamba hapa kuna fursa, lakini naanzia wapi? Nikanyamaza. Kwa hiyo baada ya kupata ile nafasi nikaenda Bugando nikasoma. Kwa hiyo nikiwa kule Bugando sikutaka kuuliza kama mimi ndo nataka kufanya, nikawa najaribu kuuliza who is supposed to own the college? Nani ambaye anaweza, anastahili kufungua chuo? Kwa hiyo nikawa naenda nauliza, napata majibu, oh, kumbe naweza. Yeah. Kwa hiyo mpaka namaliza chuo hiyo ndoto ninayo, lakini sina keshi mkononi. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikarudi Tabora. Nimerudi Tabora, nimeendelea na kazi. Hilo wazo bado ninalo, sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Maanake nikaona kabisa kwamba yoyote nitakayemwambia kwamba nataka kufungua chuo na unajua gharama za chuo zilivyo, yoyote yule angeweza kuniona labda nataka kuchanganyikiwa au naota ndoto za mchana. Yeah.
Labda kuna mtu pengine ashawahi kukukatisha tamaa, yani wakati unawaza hicho kitu lakini ukataka kujaribu kuanza, kuna mtu haraka haraka alikuja akamwambia Elizabeth, hapo umekosea.
Kama nilivyokuambia, sikuwahi kumwambia mtu kama na hii ndoto. Ilibaki tu moyoni mwangu mwenyewe na kuifanyia kazi. Ila kukatishwa sasa tamaa ilikuja, ila iko hivi, unapoianza safari unatiwa moyo na kila mtu.
Yani wakati umeanza sasa pale.
Ila unapoanza kuinua kidogo mafanikio ndipo utakapo vikwazo vinainuka. Pale ndipo watu watakukatisha tamaa. Kwa sababu unapoanza inaweza kawa ni rahisi. Unaanza kwa sababu wewe unapofikiri nataka nianze 1 2 3, unaanza. Kwa hiyo unapoanza pale bado hujawa na majukumu. Once ukaanza sasa, kuna vitu vinahitajika, mishahara, zile running costs sasa, mishahara ya wafanyakazi, yani vitu mbalimbali vinatakiwa, huna ile hela. Labda wewe umefikiria kwamba naanzisha chuo, kwa mfano kama mimi nilianza chuo na wanafunzi 6, nina walimu 4. Now you can see, yani unaweza ukaona iko vipi kwamba unatoa wapi fedha ya kuwalipa wale mshahara wanafunzi 6, huna hela ya kuwalipa. Sasa hapo ndo unakuwa mama kukopa. Sasa unakopa, yani unakuwa bingwa kupooza madeni. Unachukua kwa huyu ukalipe kwa huyu.
Unahamishia huku.
Yes. Sasa mwisho wa siku kuna watu ambao sasa wanaanza kukuchoka, unapoteza baadhi ya marafiki kwamba this is too much, yani imepitiliza, wanakukimbia. Lakini pale sasa ndio unakuta mwingine anakuambia, nani amekwambia uanzishe kitu kikubwa hivi?
Mpaka kuna muda anakuambia
Hii wewe huwezi, acha. Lakini unaona kabisa kwamba kwa sababu wewe umefocus, ndiyo ndoto yako, nasema nitakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo unaendelea kufocus, unakazana, ukimtanguliza Mungu katika kila kitu. At the end of the day, Mungu anakupa kile ambacho umemuomba.
Tumekuwa tukiona wanawake wengi wakipiga step, wakipiga hatua kusogea mbele kuelekea mafanikio. Moja ya changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nazo ni kurudishwa nyuma, hasa na familia. Lakini pia kwa wale ambao tayari wako kwenye ndoa, wanaume kidogo pia imekuwa ni changamoto. Imekuwa ikionekana kama mwanamke akifanikiwa labda pengine atadharau, atapata kiburi.
Kiburi.
Hii imewahi kukutokea labda wewe kwa upande wako, labda bwana, hii huyu akifanikiwa itakuwa 1 2 3?
Kwa mimi I am a single lady. Lakini pia pamoja na kuwa niko ni single, ninachokutana nacho ni kama unavyosema, dharau ipo.
Ndio.
Kuna mwingine anakufuata anasema pembeni, utasikia pia hawezi, unafikiri anaweza, kuna mtu nyuma yake, vitu kama hivyo. Lakini mpaka inafikia kuna mtu mimi alinifuata live akaniambia, wewe umewezaje kufanya hiki? Hebu tutajie ni nani yuko nyuma yako, ni waziri gani au mbunge gani? Yes, vitu kama kwa kweli nikasirika aliponiambia, japo sikuonyesha, ila nilisikia kuumia moyoni kwamba mimi siwezi, kwa nini? Kwa hiyo mimi nilichomjibu tu nikamwambia yupo mwanaume nyuma yangu anayenisaidia. Akashtuka, yes, ni nani? Nikamwambia ni Yesu. Yesu ndio amenisaidia, amenifikisha hapa.
Lakini pia nikaona naye nimuumize kama alivyoniumiza mimi kwa kuniambia vile, kwa sababu niliona ni dharau kabisa. Kwa hiyo mimi nilimwambia hivi, wewe mpaka hapo ulipofika umewahonga wangapi nyumba?
Ndio.
Basi alicheka sana na yeye najua na yeye pia nilimpinchi kiasi fulani. Yes. Kwa hiyo iko hivyo kwamba mwanamke, watu wengi wanaamini kwamba peke yake hawezi. Wanaamini kuna watu nyuma wanamsaidia, au wale ambao kwenye ndoa wanafikiri wakifanya hivyo, au siamini kwamba mwanamke akifanikiwa kama ameolewa anaweza akamdharau mume, siamini.
Aha.
Siamini kabisa.
Swahiba, tuko na Elizabeth Nkonyoka, huyu ni mkurugenzi wa chuo cha afya Maximilian na ndiye Uwaridi ambaye tuko naye kwa siku hii hapa ya leo. WaridiImara, mwanamke ambaye amepambana, si ndio?
Ndiyo.
Mwanamke ambaye ameluka viunzi, mwanamke ambaye amekwepa mishale mingi mpaka kufikia kuitwa WaridiImara. Elizabeth Nkonyoka tuko naye hapa. Kuna wanawake wengi ambao pengine wamekatishwa tamaa kutokana na changamoto kadha wa kadha ambazo zingine ni kama zile ambazo wewe umezipitia. Hebu jaribu kushare na huyu mwanamke ambaye anatamani kufikia kuwa WaridiImara, namna gani ambavyo wewe umeweza kukwepa na umeweza kukwepa hizi changamoto ambazo zilikuwa pengine zina nia ya kukurudisha nyuma, ili pia anayetusikiliza sasa hivi aweze kufahamu njia zipi za kupita ili yeye pia aweze kufikia kuwa WaridiImara.
Asante. Cha kwanza kabisa niwatie moyo wanawake nikiwaambia kwamba hata mwanamke pia anaweza. Kwa hiyo mimi ninachowaomba cha kwanza, ukishakuwa na maono au una ndoto ya kutaka kufanya kitu, simamia ndoto yako, ilinde ndoto yako. Kwa hiyo baada ya kuilinda ndoto yako sasa, kuwa na nidhamu katika kile kidogo unachokipata. Usidhani kuna mira yako itakuletea fedha nyingi. Sawa, inawezekana una fedha, lakini kwa maisha ya Kitanzania majority ni maskini. Kwa hiyo ni nidhamu ya kutunza ile fedha, kama nilipotangulia kusema kwamba kitu ambacho kinaweza kikatutoa wamama au mtu yeyote hata kama ni mbaba ni nidhamu ya fedha, nidhamu ya muda, nidhamu ya kazi. Hivi vitu vitatu ukivishikilia huwezi kuanguka. Kwa hiyo wewe mama, unapotaka kufanya biashara au unatamani kufanya kitu chochote kile ambacho wewe Mungu amekupa maono fulani, cha kwanza ukishapata lile ono usimwambie mtu. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu yule unayetaka kumwambia inawezekana tayari yeye ana keshi. Kwa hiyo wazo Mungu kakupa wewe, unapokwenda kumpa mwenzio, yeye tayari ana keshi, anaanzisha. Kwa hiyo unampa leo, kesho unakuta mwenzako ameanza kufanya vile ambavyo wewe ulimwambia. Unaumia kwanza, utajikuta umempoteza rafiki, lakini cha pili utamchukia kwa sababu atafanya kile ambacho wewe ulikuwa umekiwaza, ambacho Mungu alikuwekea kwenye mawazo yako wewe. Lakini cha pili, ukishapata wazo ukalificha, usimwambie mtu, anza kufocus. Kama unapata kiwango kidogo cha pesa, hicho hicho tunza, tunza kidogo kidogo. Naona njia rahisi, unatunza benki, peleka benki kidogo kidogo. Yaani bahati nzuri benki gharama ni ndogo ya kufungua akaunti. Fungua akaunti yako, weka kidogo kidogo. Hela ikishakuwa kule nyingi na benki watakuamini. Wingi wake tunaweza kusemea kuanzia hata 100,000. Nenda benki watakupa mkopo kulingana na kiasi ulichonacho. Kwa hiyo kile utakachokuwa unapewa, tayari una nidhamu ya hicho kiasi, basi anzisha kile ambacho unataka kukifanya. Anzia chini, ni taratibu, unaenda unakuwa. Mimi nilianzia wanafunzi 6, leo naongelea na wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hiyo niwatie moyo, tusimamie ndoto zetu, tusipende kushare na kila mtu. Ukishakuwa kwenye lengo, kwenye strategic, si vizuri kumwambia kila mtu. Ila unapofika kwenye masuala zima la business sasa, pale ndio unaweza ukamshirikisha mtu, nataka kufanya hiki, lakini tayari umeshafanya. Yes.
Kumbe kuna jambo la kujifunza pia. Wakati unataka kufanya business yako, shirikisha mtu tayari.
Liwe jambo lako kwanza, umeshaanza
Maanake kuna watu huku nyuma wanakwaza sana.
Yes, yes.
Kuanzia watu 6 mpaka sasa hivi una zaidi ya watu 100, si mchezo, na walimu ni 4. Ilikuwa sio mchezo wakati unaanza. Labda pengine kuna mazingira gani ambayo uliweka ili kila mtu baada ya miaka miwili mitatu kuendelea aseme kweli St. Maximilian, yes. Yaani mtu asijiwaze sana niende St. Maximilian. Akiwaza tu kidogo St. Maximilian. Labda kuna mazingira gani ambayo wewe ulihakikisha haya ndio yanakuongoza?
Mimi cha kwanza nilichokiangalia, kwa sababu kile ni chuo, kwa hiyo mimi nilizingatia taaluma, quality. Niliangalia quality ya taaluma yetu, kwa sababu nilichokuwa nikiona cha kwanza, mtoto anapotoka kwao akaja na anavyorudi arudi tofauti. Kwanza nidhamu, mwanafunzi awe na nidhamu, lakini pili, kwa sababu tunapokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, malezi tofauti. Kwa hiyo mimi nimestiki kwenye nidhamu. Mwanafunzi akishakuwa na nidhamu, hata usomaji wake utakuwa ni rahisi na performance yake itakuwa ni rahisi pia. Yes. Kwa hiyo hicho ndio kimesaidia kunitoa kuna wanafunzi 6 kunifikisha hapa nilipo.
kidogo. Umri wako si kusema ni binti sana na pengine unaweza ukawa na ushauri mzuri sana kwa mabinti ambao wanachipukia kwa sasa hivi.
Ili wafikie pia kuwa mawaridi imara, mabinti ambao wanachipukia sasa hivi tunafahamu pia wanakutana na changamoto nyingi za kiteknolojia pia, zinakuwa nyingi nyingi, zinakuwa vikwazo pia kwa mabinti wengi sasa hivi. Ushauri ni upi hasa kwa mabinti ambao wanachipukia?
Nashukuru sana kwa swali hili, nimelipenda kwa sababu ninatamani sana niwe napata muda mwingi kuongea na watoto wa kike, kuwatia moyo.
Yes.
Cha msingi hata pale chuoni huwa napenda sana kukaa na watoto wa kike na kuwaambia wajifunze kulinda ndoto zao. Haijalishi, linda ndoto zako, kwa sababu ninaamini kila mtu Mungu amemleta duniani kwa makusudi, hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kila mtu amempa kitu anacho ndani yake. Kwa hiyo kile kitu ambacho unajisikia Mungu amekuwekea ndani yako, kilinde, kitunze, usidanganywe, tusiharakishie maisha. Ukijitunza na Mungu naye atakutunza, wala atakuheshimisha, hatakuacha. Kwa hiyo niwatie moyo watoto wa kike, tamaa hizi ndogo ndogo, kila kitu kipo tu, utakikuta huko mbeleni. Kwa hiyo tu wajiepushe na makundi, wasome kwa bidii, wajitume. Yes, hicho ndio ninachowasisitiza watoto wa kike, wajitume na kujitunza na kusimamia ndoto zao. Wasome kwa bidii ili waje kuheshimika baadaye.
Hapa umezungumza swala la ndoto. Hivi kuna wakati ndoto unaweza ukaiona kama imepotea, alafu baadaye ikaja ikarejea tena ukarudi katika mstari?
Kurejea kwa ndoto na kuja kwa ndoto na kupotea inategemea wewe mwenyewe. Kwa mfano sasa, labda unasoma, unafika hujamaliza malengo yako, umejiingiza kwenye mahusiano, nachukulia mfano, umejiingiza kwenye mahusiano. Tayari pale lazima ndoto yako itaanza kushika.
Ndio.
Mwisho wa siku sasa pale ukishaingia kwenye mahusiano, nina hakika hata performance yako haiwezi kuwa nzuri. Kwa sababu huwezi kuchanganya vitu viwili. Hata katika maandiko sisi tunaambiwa kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, huku unasoma huku mahusiano, utaharibu. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ameshajiingiza kwenye mahusiano, kuna mawili hapo, atafeli au bahati mbaya au nzuri akapata ujauzito, ndoto zake zimefia pale. Sasa hapo labda apate kama yule aliyempa mimba awe na huruma sasa, amtunze, ampe support ili akishajifungua aendelee na shule, ndio salama kwake. Lakini mwingine akishapata ujauzito anamwacha, kwa hiyo ndoto zake ndio zimeishia hapo. Ilikuwa aje awe afisa, anakuja kujikuta anakuwa maskini kabisa, ajui ataanzie wapi.
Tunaweza tukawapa moyo wale ambao pengine ndoto zao ni kama zilipotea. Tunaweza tukawapa matumaini labda kwa namna moja ama nyingine, labda ndoto yake inaweza ikarudi. Mtu alikuwa ametamani kuwa daktari, lakini labda katikati mambo yakaenda ndivyo sivyo, akawa amekata tamaa. Pengine kuna namna ambayo anaweza akashauriwa na akarejea katika mstari, akarejea katika ndoto yake.
Inawezekana, kwa sababu ninaamini kwamba mtu yote ambaye ameshaumwa na nyoka anakuwa mwangalifu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye aliharibu lakini akaipata chance kwa mara nyingine, naamini hawezi kuichezea. Kwa sababu sasa kama kwa mfano amepata ujauzito, sasa ameshajifungua, amepata mtu wa kumsaidia, tayari anakuwa na familia mbili. Ana wajibu wa kuja kuitunza familia yake, lakini pia ana wajibu wa kuja kumtunza mtoto wake. Kwa hiyo tayari ana familia mbili. Kwa hiyo anatakiwa apambane kadiri anavyoweza. Kama ni kusoma asome kweli kweli ili afikie sasa malengo yake na kuja kutimiza ndoto zake sasa pamoja na familia ambazo yuko nazo hizo mbili.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kurenew ndoto, japokuwa itakuwa ni kwa kuchelewa pia.
Ndio. Ni kwa kuchelewa, lakini pia ni mshukuru rais wetu, mama yetu, Mama Samia, ambaye ameruhusu hata ambao wamejifungua wanaruhusiwa kurudi shule.
Lakini sio mbaya.
Yaani kwao ni fursa kubwa sana. Lakini si fursa kwamba waendelee wajiruhusu kujiingiza kwenye mahusiano, no. Ikatokea bahati mbaya, basi hii nafasi waitumie vizuri. Yes.
Tunaelekea siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. By the way, Waridi Imara, Waridi Imara lazima pambane, lazima ni mtu ambaye amepitia vikwazo vingi, amekatishwa tamaa, lakini amekwepa mishale, amekwepa miba.
Ndio, tarehe 8 Waridi Imara.
Kuna mtu sasa hivi yuko kazini na anatamani, kuna kitu anakiwaza kichwani kwake sasa hivi aenda akafanye nje na kazi yake.
Ndio.
Ama kuna mwingine kabisa anatamani apumzike kwanza ile kazi alafu aende akafanye kitu kingine pembeni. Kwa mtu kama huyu unaweza ukamtoa wasiwasi, yani hayuko na wasiwasi kwenye moyo wake bwana, kwenye kufanya maamuzi anapata kigagasiko huku nje sijui nini nini.
Kwenye kufanya maamuzi anapata kigagasiko.
Tumkumbushe huyu mtu pengine. Unaweza ukamtoa wasiwasi wa aina gani? Kwa mfano hata wewe ulikuwa umefanya kazi, alikuwa ni mtumishi lakini akaona bora ngoja nianze tu pembeni hapa.
Alikuwa ni mtumishi.
Kuna mtu ana wasiwasi wa hivyo.
Ni kweli, kwa sababu kwa system yetu ya nchi yetu jinsi ilivyo, ni kweli lazima afanye kitu kama hicho. Na mimi ndio maana hata nilipoanza sikuanza kwa kuacha huku, kwa sababu ile kazi imenisaidia sana. Kwa sababu kama nilivyowaambia, kuna kipindi unakuta kabisa hela ya kuwalipa mshahara wa wafanyakazi huna, lakini kwa vile mimi ni mfanyakazi, ninakwenda kukopa mkopo kupitia mshahara wangu, alafu nakuja kuwalipa wafanyakazi wangu.
Ndio.
Sasa what if kama ningekuwa sina kazi serikalini, hii hela ya kuwapa ningeitoa wapi? Kwa hiyo hata kukopesheka, niliweza kukopesheka fedha nyingi nikiwa serikalini, ambayo niliaminika dhamana yangu ilikuwa ni kazi yangu, nikapata ile Pesa ikanisaidia kuendeleza huku. Kwa hiyo baada ya kuona huku walau kumekuwa stable, ndio nikaona sasa hebu niache, kwa sababu nikifanya huku na huku nitaharibu sehemu moja, nitajikuta nimeharibu hata na features yangu. Kwa hiyo nilichokifanya, niliamua kuacha sehemu moja na niliomba kwanza likizo ya bila malipo, nikaondoka kule serikalini ili nije nisimamie huku kukae vizuri vile ambavyo natamani viwe. Ndivyo nilivyofanya. Kwa hiyo huyo mtumishi ambaye yuko serikalini anatamani kutoka, asitoke kwanza haraka haraka. Atengeneze, akishaona huku alikotengeneza pameimarika, pako stable, ndo aache. Sije akaacha akajikuta anakosa huku na huku akadhalilika baadaye.
Kuna WaridiImara sasa hivi amekaa nyumbani kwake anasema sifanyi kazi yoyote mpaka nimsubiri kwanza baba fulani aje anipe kidogo wazo la biashara.
Aje.
Kama si wazo la biashara basi anipe mtaji niende nikapambane, si ndio? WaridiImara kama huyu pengine tumpe neno gani la kwamba
Unaweza ukaanza mwenyewe.
simama pambana?
Kwa kweli kwa mama ambaye anakaa nyumbani anasubiri mpaka aletewe na baba, kwanza hiyo ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu huo ni uvivu kabisa. Na ninaamini kabisa mama ambaye anakaa tu nyumbani anasubiri kuletewa, hata hiyo familia amani yake haiko sawa. Lakini baba kama umemuomba, naomba kufanya kitu hiki, akakupa fedha, wewe ukawa unafanya biashara ndogo ndogo, hata siku nyingine naye anatoka kazini, unajua kuna kupata na kukosa, sisi watumishi tunajua. Kuna siku baba anakuja hana hela kabisa, lakini akafika nyumbani wewe ndio ukamsupport, ukampa, ukamnunulia hata soksi, ukampa pesa, akakuta chakula kipo, watoto wanaenda shule, anajisikia amani na nyumba inakuwa na furaha na amani. Lakini ukikaa usubiri baba tu ndo alete, ni hatari sana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wa mama, usikubali kukaa nyumbani. Labda kama baba mwenyewe amekubali ukae tu nyumbani umsubiri, fine. Lakini hata kama pia amekubali ukae nyumbani umsubiri yeye, hebu anza kumuelekeza na kumuelimisha kwamba naomba nifanye kazi hii, msaidiane. Maisha ni kusaidiana. Kuna leo, kuna kesho. Anaweza akatangulia yeye, huku nyuma itabaki ni mziki mzito sana. Kwa hiyo mama, usikubali tu kukaa nyumbani. Walau baba hata akitoka shule, akitoka kazini akute mtoto hana yebo zimemwishia, mama umeweza kununua ile yebo mtoto amevaa, umelipia tuition. Saa nyingine hata kodi ya nyumba mama umelipa. Sio kila kitu afanye baba. Fanya kazi, lakini kazi utakayoifanya kama ni biashara, hela yako ionekane. Wapo mama wenzetu ambao na wenyewe pia imekuwa ni changamoto, anapewa mtaji afanye biashara lakini hela yake haionekani nyumbani. Kwa hiyo baba anaona sasa kuliko hivi tutagombana, kaa nyumbani. Kwa hiyo na sisi tuwe pia, sijui nitumie lugha gani, sisi wamama tujitahidi kuwa transparent kwenye biashara zetu. Muonyeshe tu baba, mshare vitu mbalimbali. Unajua mkishare na mambo yanaenda, mkiwa wawazi, mnafanya hiki pamoja, amani inakuwepo na maisha yanaenda vizuri kabisa. Yeah.
Sawa, dakika 52 Swahiba, tuko ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu hapa sebuleni tukiwa na WaridiImara. Huyu ni Elizabeth Nkonyoka ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha afya cha St Maximilian. Hivi punde tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kukamilisha mazungumzo yetu. Usitoke.
Naitwa Bahati Chongo. Mimi ni mnufaika wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Mfuko umekuwa mkombozi wangu mkubwa kwenye kupata matibabu, lakini pia ni chanzo kikubwa cha mapato kwa watoa huduma. Inasikitisha sana unaposikia mdau wa mfuko anahujumu mfuko ili kujipatia faida binafsi. Kiukweli huwa anapata wakati mgumu sana. Nawaza, je, ikifika siku mfuko huu umekufa,
Ni neno gani ama kuna kitu gani ambacho natamani WaridiImara anayetusikiliza sasa hivi kutoka nyumbani aweze kujifunza kutoka kwako?
Asante.
Ndio.
Ninachoamini mimi ni kwamba hakuna mtu mjinga duniani, hayupo. Kwa maana gani nasema hivyo? Kwamba kama wewe unaona darasani uwezo wako wa kusoma huwezi, lazima kuna sehemu, kuna talent ambayo Mungu amekupa, lazima kabisa. Unaweza ukaenda kwenye swala zima la kusuka, unaweza ukawa fundi cherehani, yaani zipo kazi nyingi za kufanya, lakini kukaa nyumbani hivi ni kosa kubwa kwa mama. Utajikuta unaingia kwenye lawama nyingi, manunguniko, utachoka mapema. Kwa hiyo niwatie moyo wa kina mama, si kina mama tu, hata wa baba. Yaani maisha ya kukaa ufanye kazi ni hatari. Zipo fursa nyingi sana. Unaweza ukaanzia chini, mfuate yule aliyefanikiwa, muulize ulifanyaje, usiongee pembeni. Wapo watu ambao wamekuwa wakiwavunja moyo sana wenzao, kuwaponda. Mfuate yule aliyefanikiwa, muulize kistaarabu, atakusaidia, atakuongoza na utafanikiwa. Maana bila kufanya kazi utakuwa katika wakati mgumu sana, na mwisho wa siku maisha yako yanaweza yakawa mafupi mno.
Bila kufanya kazi utakuwa katika wakati mgumu sana, na mwisho wa siku Maisha yako yatakuwa katika hali ambayo ni ngumu.
Sana.
Tumalize pia
Jambo la kuchukua hilo.
na mabinti sasa ambao wanachipukia, ambao pengine teknolojia sasa hivi imewabeba, imewasomba, inawaendesha huku na huku. Neno moja la kumalizia ili la kuwasihi angalau kuwarudisha katika mstari ambao umenyoka.
Asante sana. Kwa mabinti, mimi naomba niwaambie kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote ni kumpenda Mungu na kumtanguliza Mungu. Kwa sababu mzazi yupo ana nafasi yake kukushauri na kukuonya. Lakini kama humwamini Mungu au humpendi Mungu, utakwenda kinyume tu. Kwa sababu kama mzazi yuko hapa, wewe mtoto unasoma huko mbali, mzazi akakwambia mwanangu usifanye 1 2 3, kule ukifanya haupo hakuoni, lakini Mungu anakuona kokote ulipo. Ndio maana nasema ni muhimu kumheshimu Mungu kwanza. Ukimheshimu Mungu mambo yako